Hey, wapendwa, mko aje? Mko fiti? Ah, manze, ya leo ni mwecheche. Hii ya leo ni moto guys. So cha nitoe kwanza machoini, alafu niwasalimie. Mko aje watu wangu? Mko fiti? Pia mimi niko fiti, nashukuru Mungu. So leo ni Jumapili. Penye leo ni Jumapili, niko na good news. Jana ile episode ya shopping nilisema tu naomba Mungu anisaidie na nini, anisaidie na kitu ya kuchemsha yenye wanachemshanga chakula, sijui inaitwa nini, microphone hii maana hiyo yenye wanaekanga chakula alafu inachemka, microwave. So, microwave. Usikii tu kimiujiza miujiza tu kwenye sintofahamu ya kujua mimi unajua niliamka asubuhi. Sasa nilikuwa kwa pilika pilika za hapa na pale hapa na pale, ndiposa mtu akanitwangia rununu akaniambia ni aje Dappaman, uko wapi? Kaambia mimi niko kwa nyumba tu, unafanya nini? Kaambia nimetulia tu, sina form, sina mahali pa kwenda. Akaniambia haya, sasa nakuitia kazi. Jamani, Mungu alalangi, Mungu alalangi, Mungu alalangi. Hey, nikaenda nikafanya hiyo kazi. Sitaki kutaja kazi yenyewe kwa sababu imekuwa kazi ya suluhu. Najua by the way mimi sichaguangi kazi. Mimi sichaguangi kazi. Ndio maana nasema sitaki kutaja kazi yenyewe. So nimeenda nikachapa kazi, nikachapa kazi, nikachapa kazi. Imekuwa ya suluhu. Ndio narudi, ndio nafika tu kwa nyumba saa hii saa hii. Sasa pesa amenilipa, nikasema hii pesa wacha ninunue tu hiyo kitu ya kuchemsha chakula. Jamani, natokanga kasi, napata pengine chakula iko tena, ndio uwashe jiko upike ama uchemshe. Lakini saa hii Mungu ni nani? Guess what guys? Kwanza pia ninakuanga na extension moja. One extension moja. Lakini sasa saa hii wewe, hehe. Yaani Mungu ni Mungu tu. Mungu wangu atabaki kuwa Mungu tu. Hata maisha ni yako jamani wewe. Atabaki kuwa Mungu tu. Ndio hii extension. Sasa hii hehe, wewe. Asanteni guys. Muniitie kazi, muniitie makazi, kama mko na advertisement mnaniitia na wachapia. Yeah. Mungu alalangi by the way. Endelea tu kuomba. Asubuhi naamka, naomba Mwenyezi Mungu. Sasa niko na extension mbili. Naona. Tili wewe. Tili. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Extension mpya. Asante Mungu. Sasa cha tuende sasa. Ndio hii receipt. Sasa unbox with, wanasema mbwe, unbox with me my microwave. Yeah. Unbox with me my new microwave.
Unbox with me my new microwave. Tling. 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 Hey. Asante Mungu. Asante Mungu. We, asante Mungu. Anyway. By the way, kuna watu wamenichokoza Facebook. Acha kwanza niwachane na hii kitu kwanza. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nawaomba. Mtu mwenye mimi sichokozangi mtu. Mjai hata niona kwa scandal ya kuchokozana na mtu ni Facebook. Mimi kupost mdosi wangu isianze isi nini isifanye mwanze kunitusi. Mimi ni mtu mwenye najua kwa nini na sifungu mdozi. Huyu jamaa mali amenitoa. Mali tu boss wangu huyo amenitoa. Angeniacha huko ningekuwa sijui wapi saa hii. Sijui ningekuwa chokora, sijui ningekuwa chizi, sijui singekuwa hata kwa hii dunia, sijui. Lakini mtu mimi nikipost mdosi, watu wanakuja wanaanza kunitusi huko, mara o na post mdosi kila saa. Sasa nauliza aje? Mtu kupost mdosi wake ni shida kweli? Hebu mniambie hapo kwenye maoni yenu. Toeni maoni yenu hapo chini. Kupost mdosi wako ni shida? Mimi hasa hasa mimi najua kwa nini na postingi mdosi wangu, najua kwa nini namsifianga mdosi wangu. Na kuna baadhi ya Wakenya wenye wanajua. Okay, mimi nisipopost nikimsifia, nikitangaza mazuri yenye amenifanyia, ni shukrani gani ndampea? Kama ni fedha ako nazo, maisha mazuri ako nazo. Sasa mimi mtu anisaidie tu, anitoe kwa ufukara, anitoe kwa uchafu, anitoe kwa maneno mabaya mabaya. Nikosa kumsifia jamani? Nashindwanga saa zingine na Wakenya, nashindwangwa kabisa. Nashindwanga. Nimeona hizo ma comments nikafeel tu kulia. Mimi mtu akiniongeleanga tu ama aongelee mdozi kitu mbaya, mimi naanzanga tu kulia. So tafadhali, tafadhali, naomba tu kwa heshima na taadhima, muniwache tu. Wale wenye mnanichokosa, mimi sichokosangi mtu. Kweli mimi nachokozanga mtu? Hata hapo kwa nini, kwa maoni, hebu comment section msemeko kama mimi nachokozanga mtu. Mimi watu wengi wamenitusi, mimi siongeangi. Ni mimi ni chizi, mimi ni susu, mimi ni shotwaya, mimi ni fala. Sikatai. Sisi wote tuko chini ya dunia, chini ya jua. Na pengine unanitusi hivyo na mimi sikutusi, alafu unaniona nimenyamaza. Wewe endelea kutusi. Anyway, let us come back on this. So we tusi tu, lakini sikutatusi mubaya, tusingi tu, tusingi tu. Sikutatusi mubaya, amutamaliza vizuri, utadhani umetusi DappaMan. Mimi maisha yenye nimeona, maisha yenye nimepitia, sitakangi hata kusosana na mtu, sitakangi. Mimi najua matusi, by the way, mimi najua matusi. Hii matusi tu kutusi mtu umbwa, mjinga, susu, fala. Unajua hiyo, mimi najua hiyo matusi inaweza nifunga miaka ngapi. Najua vizuri sana. Ndio maana najitenganga. Na siku zote muoga huishi sana. So ukiniona unaanza kunitusi eti mimi ni susu, sawa. So Saa zingine naendanga shoot, unapata light inanilemea. So pia nimejishindia light. Tidi. Tidi. Yeah. So hii ni ya shoot. Kwa mfano nimeenda shoot, venye tunaendanga shoot, hii ni ya kucharge. Yeah, hii ni ya kucharge tu. Naona na iko na light mingi, kuna light kubwa. So hii ni ya kucharge. Tidi, wow, umecheki? Ah, mnaniona? Alafu naweza sana hii. Eh. Nicheki. Nicheki. Unaniona? Yeah. So yeah, na charge. Alafu nikampia inaweza charge simu. Acha tuwekelee hapa tuone. Unaniona? Unaniona? Dim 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 dim. Yeah. So yeah, so at least itanisaidia kwa shoots zangu. Yeah, pia inakuja na remote yake, itanisaidia kwa shoots zangu. Na hizi oh, iko mpaka na mabetri masukuru. Hizi sasa ni za kufunga wapi? Za kufunga mkono. Ndio hiyo. Naona venye Mungu ni wa ajabu, naona venye Mungu ni mkubwa. Sasa by the way, kabla nimalize, kabla nitoe microwave, tafadhali microphone zangu ziko na shida. Naona hizi microphone hizi ziko na shida, ziliharibika. Kama kuna mtu hapa anawatch hii video na anaweza ni support na microphone, naona iliharibika, ishaharibikanga. Sasa hii zimangi, ndio maana unaona kwa video zangu hata hizo episode nini nini, unaona nanga inafanya nini juu iko na shida. Sasa kama kuna mtu wakapo anaweza tamani kunisupport na microphone, andika tu hapo comment section, ama tuchange, tuchange, lakini tusichange. Watu wasema yeye ameanza kuchangisha. Hapana. But ukiwa na kakitu unaweza sema tu hapo comment section, alafu tuna sema Dappaman, niko na 50, niko na 20, niko na 30, niko na 40, niko na so. Ndio at least ni shootingi vizuri, si ndio? Si ndio? Nasema hapo comment section, si ndio? Sitaki kusoma namba yangu hapa hivi. Watu wanaweza ichukua vibaya, ndio anze kunitusi nayo huko venye nimeanza kuombaomba. Lakini mwenye ako na moyo anakuanga tu na moyo, si ndio? Haya, so Diding. Naicheki. Do you see? Wewe Mungu wa uzima, moyo wangu wa kuta sindapasua. Moyo wangu wa kutamani.
Mimi sina mtu wa kuni eti sijui nitegemee, sijui nani, sijui, hapana. Kwa hii maisha tuseme tu eti mamangu atanifanyia, babangu atanifanyia. Hiyo sinanga mimi. Shida sio kukuwa nayo, shida ni wanatumia aje. Tada! Kling, kling. Microwave. Sasa hapa manze, kupika kuchemusha, kupika kuchemusha. So unapika tu, furiji kuchemusha, furiji kuchemusha, kukula yenye kwa hii nyumba sasa. Ai. Nikishajua tu venye wanaitumia. Imekuja na sahani yake, ni kama sasa unaweza pikia hapa mayai, si ndio? Unapasua mayai unaekelea hapa. Sasa jua. Sasa hii ni ya kazi gani hapa ndani? Hii ni ya kazi gani? Najua nakujanga naangalia comments zenyu ndio nitaanza kutumia hii kitu. Hii ni ya kazi gani hapa ndani? Hebu mnifahamishe. Hii na hii. Najua hii ndio microwave. Sasa hii ni ya kazi gani? Sasa tena iko na namba. We, hii kitu sitaharibu. Hii risiti yake aseme oh, mara hii. Ndio hii microwave. Elfu ngapi? 11,500. Sola hii ni 3,700. Extension 1,700 ni ile ndefu. Ndio. Anyway, asanteni sana kwa kuchukua muda wenyu kutizama, na pia asanteni sana kwa support yenyu. Lakini watu wangu, msinisahau. Mungu huyu wa mbinguni, Mungu mwenye huwa halali, afungue njia na milango zote, tuhame. Nyumba imejaa, nyumba imejaa. Lakini nilisema nikihama kuna vitu ndagawa.
Sitaki kuhama nazo. Kama hizi viketi. Friji siwezi gawa. Friji hata haijamaliza mwezi. Friji bado. Meza bado. TV hapana. Lakini shukran sana kwa support manze. Mnani supportingi. Yaani video ikianguka hivi unajinyima tu kuje uone. Shukran sana, Mungu awabariki. Lakini sasa hapo kwa microphone jamani, we jamani, tufanyaje? So mniambie tu hapo comment section tufanyaje hapo kwa microphone. Microphone tukinunua tunanunua zile za nini? Zile zinaitwa Holland. Zile hata upige kelele, hata ukimbie mahali, hata uende kwa kisiagi huwa hazichukui kelele. Na ni 20,000 pekee. Jua mtu utasikia tu mtu anasema si unafanyanga kazi. Bwana. Fanyanga kazi, yes. Mshahara nalipwa. Lakini nyinyi kama fans pia unaonanga watu wengine wanasupport, unasikia tu eti nimekubless na nyumba. Ai! Una bless mtu na nyumba. Sasa kuna mimi hapa. Naomba tu microphone. Light nimenunua, stand niko nayo. Hata kama ni kembamba kadogo. Microphone tu. Lakini ikishindikana, nitakuja tu hapa tu tena. Mwambie hello guys. Guess what? Unbox with me my microphone. But the reason why mimi nakujanga kufanya hizi nini, kufanya hizi video hapa YouTube ni venye nyinyi mnanisupportingi nipate ile kitu nataka. Ndio maana mnakujanga mnawatch. Alafu pia kuna mtu anakuwa motivated anasema kama Dappaman amepata hii kitu na ndiye alikuwa anataka, si pia mimi naweza pata, si ndio? Vitu kama hizo. So siwezi kuja hapa online nafanya vitu ziwezi kupea motivation. Hapana, lazima nikuje nikupatie motivation. Kuna mtu mahali pengine anafeel ku give up. My friend, my sister, my brother, my uncle, my aunt, never give up. Usiwahi give up. Keep on pushing. Amka asubuhi, piga magoti chini, toka nje, fanya kazi. Mimi nikiweza waambia mahali nimetoa pesa imenunua hizi vitu. Kiweza nipata kwa hiyo kazi, huyu si ni Dappaman. So nilale njaa, niibe, because mimi ni Dappaman. Kuna kitu nataka mahali na sina pesa ya kutosha, ama sina tu pesa kabisa, na naona kuna kazi hapa. Mimi mjengo napiganga. Napiga mjengo. Hata hii boda, kuna best yangu hapa, watu wenye wanajua Grace Apartment hapa, kuna mabest wangu anaitwa Gabu na nani, na Rashid na Deno. Mimi naendanga hapo wananipanga squad. Kama kimekauka, naenda squad, ru, ru, narudi. Lakini niko tu hivi kwa hood na helmet, huwezi nijua. Kwani na jaketi kubwa. Nachapa. Narudi mtu anakupea hapo tao. Tao na shopping, unaingia kwa nyumba alafu sasa unaoga, unaweka mguu kwa ingine, unajifanya star. Fanya celeb. Kumbe unataka kufanya boda. So, alafu pia mdozi wetu anatupenda. Mdozi anaishi kutuambia. Mdozi anaishi kutumotivate. Mdozi anaishi kutupea advice hapo. So, bro, sis, naona hii Kenya saa hii, ukingoja ile kazi ulisomea. Hii Kenya. Umengoja ile kazi ulisomea. Uf.
Umebant. Hiyo kazi yenye ulisomea hiyo, kuna mtu mahali nyamaza, lakini sinyamazi, sina kuambia. Unaonanga hiyo kazi yenye ulisomea hiyo, kuna mtu mahali hakuisomea lakini anaifanya. Unaona? Kuna mtu mahali alisomea hiyo kazi lakini anaifanya. Ni wangapi walisoma na wako tu, tuko nao kwa nini? Tunakutana nao tu mtaa nini nini. So saa hii Kenya saa hii usitegemee eti nilisomea hii. Hapana, chana nayo. Kazi umekutana nayo piga, as long as ni kazi ya maana, ni kazi tu ya halali, sio ya loko. Haya, kila bali na uzuri. Unaanga kitu mbaya yenye unaona hii ni mbaya, ilianza na uzuri. Hiyo kitu ilianza ikiwa mzuri. So ukafanya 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 ukafika mahali unasema ai shit, nimemess. So kila baya lina uzuri. Na kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Trust me. Kilicho na mwanzo, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Unaona? Sijui kama tunapatana by the way. Sijui. Heri mwisho mwema ama heri mwisho wa jambo, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Unajua in the beginning unaweza pata life ni soft. Unafikanga tu mahali. Unaona ukiendaga mahali by the way, acha sasa niwapee ka lesson hapa kidogo. Songesha hapa hivi. Ukiendanga mahali then unakaribishwa vizuri, kama ni kuishi unaanza kuishi soft life. Haung'ang'ani na life nini nini. Hey, hey. Uko mbele utaanza tu kutreatiwa vizuri nini nini tu vitu mwanzo mwanzo. Ikifika mwisho bado unatreatiwa vizuri. Ni kama tu ukienda ushago unakuanga mgeni first day, second day na third day. First day, second day na third day. The rest utaanza hata wewe ndio unaitishwa za nini? Tunaweza kuwaka hapo na 100 tununue lunch jioni. Unaweza kuwaka hapo na 50 tununue supper asubuhi. Unaweza kuwaka hapo na 100 tununue sukari robo. So ndio maisha. Ukiangalia hizo vitu vizuri, hiyo ndio life. Na ukionanga tu life yako eti tu usitarajie tu ni soft, kila saa ni soft. Tarajia hata mabaya saa zingine. Na saa zingine tunahitaji hao maadui. Unaona hao maadui? Saa zingine tunawahitaji. Na si saa zingine tunahitaji tu maadui kwa maisha yetu. Hao maadui wanafanyanga tunajituma. So kama kuna mtu nimekwaza kwa maongezi yangu, mimi namuomba tu msamaha. Ama kama kuna kitu nimeongea na imekukwaza, samahani jamani. Usinichukulie vibaya, lakini kwa mimi najua kwa chenye nimeongea ama kwa yale nimeongea yote, yale yenye tumezungumza hapa, wewe unajua hakuna kitu mbaya yenye nimeongea. Wewe tu mwenye unaniangalia wewe. Lakini tu kuna wale tu mpaka akutafute tu makosa. He, Dappaman amesema hii. He, Dappaman. Yo. Last but not least, kama umewatch hii video umefika mwisho, niko na Dappaman Foundation yenye inaendelea. Tumekuwa Kitale, tumegawa pads, tumekuwa CBD. Last year tulilisha CBD ma street people. Tulikuwa na budget ya 70,000 lakini tena ikapita. Yeah. So this time Wenye walisimama na mimi last time walikuwa courtesy of team Latifa. Latifa, manze, God akubless. Mungu akubariki sana na timu yako. Kina Latifa, Zipi, Mutuku, Kemunto, Jalemba Lilian, ona, Ongata Moses, Luna Eve, naona yani Blessed Queen manze, top shota baby girl. Aya, so tukakuwa na mtu anaitwa Faith Mwelu. Faith Mwelu ni beshte yangu sana, ni Mkamba. So nikimpigianga tu simu nasikia, "He, ndatoa 25." Last time hata yeye ndiye alitoanga pesa mingi, alitoanga 20,000. It was 20, 30, 25, yeah. Nuria Bookstore pia walicome together, walicome wakatoa nini, beli mbili za chapati. Toto's World kwa by time nilikuwa na work nao katoa dengu. So tulipika bundle bel 10. Yeah, bel 10 za chapati, but zilikuwa less. So this time round napanga mwezi wa sita tena tuende tulishe. By the way, hawa watu wenye wako street pia ni watu tu. Yeah. So hapo comment section muniambie, ndafuatilia, mi hufuatilia comments, kila comment. Ukipata hata watu wawili, watatu, wanne wenye watasimama na mimi kwa kulisha street kid, manze ndashukuru. But basically nipate kama watu 30, kila mtu ana support na thao moja moja. Tuanzie tuseme hawa watu 30 wanatoa thao moja moja, hiyo ni 30 Gs tunaweka kando. Then nikimbie kwa marafiki wangu pia niwa reach out niwaambie hiyo nini nini, nikimbie Saboni niwaulize, niulize, niwaombe, nikimbie Renha Hospital niwaombe support, nikimbie Nuria niwaombe support, pigie tu mabeshte, bosi of course. Of course bosi pia nimwambie, bosi nini nini. Unajua bosi na charity kitu moja. Bosi wangu huyo, bosi Obina na charity ai namba moja, pia nimwambie, alafu tena tulishe street kid. So niambie hapo comment section tufanye aje. Yeah. Alafu tuendelee kusapotiana. Last, kila mtu ako na past zake, so wewe amua, ukitaka kuitumia kama motivation ya maisha yako itumie, ukitaka kuitumia kama excuse ya kuto work hard itumie, but all in all, kila mtu mwenye unaonanga kwa hii dunia ako na past. Wengine mtu akifunguka tu kuanza kuongea utasema heri yako, yake ndio mbaya, si ndio? Yeah. Asanteni sana kwa kutizama. Kama umetizama mpaka mwisho, asante sana sana sana. Mungu akubariki. I cannot take it for granted. Kama huja subscribe, hiyo subscription ndio naomba tu finya tu hapo subscribe, alafu ufinye hiyo kengele iwake ikuwe on, so that nikipost tu hivi video itakuja tu automatically naambia Dappaman amepost, then unakimbia kuwatch. Sawa sawa, yeah. Wenzetu wenye wako majuu pia siwezi wasahau, manze, mujipe moyo. Hiyo nchi sio nchi ya amani sana. Mujipe moyo, Mungu yuko na nyinyi, Mungu yuko na nyinyi. Mimi kama Dappaman pia nasema God our bless. Sawa sawa, one love, top show, top shota.